Ni mjumbe wa Mungu, nabii ni sauti ya Mungu. Manake ukionana na nabii umeonana na Mungu. Haya mambo hayajaanzia leo, haya mambo yameanzia toka zamani, kwamba Mungu aliona hivi, kuna wakati ambao wanadamu wanahitaji kuonana na mimi, niwatatulie changamoto zao, niwatatulie shida zao, lakini mimi siwezi kuonana nao wakaishi. Badala yake Mungu akaamua kujipunguza, akaingia ndani ya mtu, akakaa hapo. Alafu hao watu akasema waitwe manabii, waitwe waonaji. Amen. Kwa mara zote unapopata nafasi ya kumuona nabii, jicho lako liseme hivi, nimemuona mbadala wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo ukimuona nabii umeona mbadala wa Mungu. Na nabii kazi yake ni nini? Kazi ya nabii ni kuleta majibu ya watu. Kazi ya nabii kubwa ni kuleta majibu kwa watu. Hakuna jambo lingine ambalo nabii anafanya duniani kama kuleta majibu kwa watu.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Amen. Kwa hiyo nabii kazi yake amebeba majibu ya watu.
Speak, man of God.
Na bahati mbaya au nzuri, huyu nabii hajabeba majibu ya waliookoka peke yake. Amebeba majibu ya mtu yoyote anayeheshimu mafuta ya kinabii.
Oh yes.
Amen. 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 Na ndio maana huyu nabii usipomheshimu wewe, akienda kwa mpagani ataheshimiwa. Leso, leso tafadhali. Leso, leso, leso. Amen. Akienda kwa mpagani akiheshimiwa, anaachia baraka. Amen. Akienda kwa mataifa akiheshimiwa, anaachia nini? Baraka. Na baraka zinaingia na baraka zinatendeka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sio watakatifu peke yake. Mungu ni wa wote wenye mwili, awe mpagani au awe ameokoka, huyo ndio Bwana.
Oh yes.
Amen. Kwa hiyo kama huyu nabii amebeba majibu kwa ajili yako, manake wakati wote unatakiwa uwe na uhakika kwamba mtu awezaye kutatua changamoto zako, mtu awezaye kuleta majibu pale ulipokwama wewe, lazima huyo mtu awe nabii. Lazima awe nabii. Mchungaji atalea, mchungaji atakuchunga, atakufariji. Manake ni kwamba pamoja na ugonjwa ulionao, Mungu anakupenda. Hiyo ni lugha ya nani? Ya mchungaji. Pamoja na madeni ulionayo, Mungu anakupenda. Hiyo ni lugha ya nani? Ya mchungaji. Nabii hawezi kusema hivyo. Nabii anasema lazima tutafute chanzo ni nini na solution ni nini.
Yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Kwa hiyo nabii yeye pamoja na kwamba anayo majibu kwa ajili yako, ila ana viwango vyake vya nidhamu anayoitaka kutoka kwako. Hivyo viwango vya nidhamu vikifikia, anakuwekea majibu mezani. Haya mambo ni kweli. Haya mambo ni kweli. Nisikilize. Haya mambo hayajaanzia leo. Hebu waza hivi, Mungu ndiye mwenye watoto wake waliokuwa Misri, wana wa Israeli walikuwa kule kwa miaka mingi. Mungu alikuwa na uwezo wa kutuma hata kombora moja, Farao akafa, wale watoto wakaondoka. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa protocol, Mungu akasema no, siwezi kutuma kombora kule. Naingia ndani ya Musa, natembea naye na namtuma kule akawakomboe wana wa Israeli kutoka Misri. Misri ya leo ni nini? Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Misri ya leo ni nini? Misri ya leo inaweza ikawa ni deni lako. Misri ya leo inaweza ikawa ni ndoa yako. Misri ya leo inaweza ikawa ni ugonjwa wako. Jambo lolote ambalo kwako halijakaa sawa sawa, hiyo ndio Misri yako. Kazi ya nabii ni kukutoa wewe kutoka kwenye hiyo Misri ulionayo.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Haleluya. Kwa hiyo pamoja na kwamba nabii yupo, lakini kuna viwango unatakiwa ukae, kuna namna ambayo unatakiwa ukae ili Mungu akikuangalia wewe aseme kwa sababu umemheshimu badala wangu, sasa anaweka majibu kwa nabii. Na ndio maana kuna watu ambao wameenda kwa nabii mara mbili, mara tatu, mara nne kuulizia mambo yao na hakufanikiwa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu walikiuka kanuni. Kuna kanuni za kwenda kwa nabii. Moja ya kanuni ambayo ni muhimu, lazima una nidhamu. Nidhamu. Kama kuna kitu kinachoua watu kanisani na kuwafanya wawe watumwa, kuwafanya wawe maskini, ni roho ya mazoea. Kumzoea nabii. Unaweza ukamzoea Mungu wewe? Hivi Mungu anazoeleka? Lakini tumefikia hatua ambayo sasa manabii hatuwatazami kama watu ambao ni wa kuheshimiwa. Amen. Manabii hatuwatazami kama ni watu ambao wa kuheshimiwa. Tumewachukua ni kawaida, kwa sababu na nyinyi mmezaa wa baba kama sisi, mmezaa wanaume kama sisi, mnawafananisha watoto wenu wa kiume na sisi. Tofauti kabisa. Yule ni mwanao, mimi ni nabii.
Oh yes, oh yes. Teach us, man of God.
Haleluya.
You are too much, you are too much.
Haleluya. Na hii ikufanye ujue yafuatayo.
Namna yoyote unaweza ukatolewa kwenye Misri yako kama haujatambua jambo hili. Musa wako ni nani? Musa wako ni nani? Wanaweza kuwepo Musa 10, 20. Je, huyo wa 19 wa kwako, huyu wa 4 wa kwako, huyu wa 7 wa kwako? Kuna wa kwako, lazima umjue huyu ndiye wa kwangu. Na ukimjua ukubali kumtumikia. Kabla haujawa mtumishi wa Mungu, kabla haujawa mtumishi wa Mungu, ni lazima uwe mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Nisikilize. Kabla haujawa mtumishi wa Mungu, ni lazima uwe mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Manake kabla haujapigwa chapa, haujamiminwa mafuta, lazima kwanza upimwe kwenye viwango vya utumishi kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi akikwambia nenda kafunge siku 3, je, unafungaga? Akikwambia nenda kaombe, unaombaga? Akikwambia nenda kafanye usafi, unafanyaga? Na kama unafanya, moyo wako uko safi? Ninyi mnatamani tu mafuta, hamjui gharama mafuta. Na ndio maana mnapigwa hela huko mtaani na watu wa kadha wa kadha, kwa sababu ninyi hamtaki kufuata kanuni.
Sema tukuone mtumishi wa Mungu.
Amen. Kwa hiyo nabii nimekwisha ni nani? Kazi ya nabii ni nini? Ni kuleta majibu ya watu.